Hapa si tuna enjoy performance ya Jay Melody ambaye ndio yuko on stage sasa hivi kwenye Malkia wa Nguvu kileleni kabisa hapo Dar es Salaam twenzetu duniani. Angalia niko naye huyo hapa. Anaitwa Hela Kessy. I'm sorry. Mambo.
Poa, mambo.
Ni nani huyo peke yako? Maana ni kama kangoma kamekugusa hivi.
Anaipenda hiyo nyimbo?
Aha, yeye sasa.
Yeye.
Wa peke yake huyo.
Wa peke yake.
Hongera.
Asante.
Karibu sana kwenye Malkia wa Nguvu.
Asante.
By the way, umependeza. Unaweza kunisaidia 360 kidogo tu, kidogo tu. Ali, mashallah. Asante, hongera sana.
Asante.
Ndio wanasema hii ndo ile shape uliyotengeneza, hii ni ya mazoezi.
Wanasema ni ya kutengeneza.
Wanasema.
Wanachokisema usiwapinge.
Si ndio? Wewe mwenyewe unasemaje?
Wacha wacha waseme.
Watasema mchana eh? Kwa sababu hivi wamelala.
Siku watalala.
Hiki kipindi ambacho wamelala, hebu tuwaambie ukweli.
Ukweli upo?
Ni mazoezi sana.
Jamani, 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 nimesha kujibu. Wacha wacha waseme. Hiyo ni jibu unajua.
Hongera sana Feza. Mimi ni moja kati ya mashabiki zako toka huko way back ma BBA na manini. Umekuwa hapo na umeendelea kufanya hapo. By the way, pia ni miongoni mwa wasanii wa kike ambao huwa tunajiuliza hivi huyu binti ana talents ngapi? Kwa sababu kuna jinsi kwenye maisha yako kabisa tunakuona kama mwigizaji. Kwenye maisha yako kabisa tunamuona kama model, yani kwa sababu kuna jinsi unakuja huko. Kwenye maisha yako kabisa tumekuta kwenye muziki. Watu wakisema tumdefine Feza Kessy, ungependa tumdefine kama nani?
Cha kwanza, Feza ni mama. I think hiyo ndo crown, my favorite crown, Feza ni mama. Alafu Feza ni entertainer. Feza ni mtu ambaye kwenye mambo ya entertainment ndo purpose yake. Kwa hiyo mziki, mwigizaji, mtangazaji, nachora. Yani I'm an artist tuseme. Yeah.
Nini ambacho unapenda sana kufanya ambacho pengine sisi hatufahamu?
Ambao nyie mfahamu. Mimi ni I'm boring. Kwa hiyo naweza nikakaa kwenye kochi kuanzia asubuhi mpaka asubuhi inayofuata bila hata kusogea. Labda tu kwenda toilet.
Basi unaweza fanya hiyo.
Bas. Na uwezo huo.
Kukaa tu ndani nini? Yaani inawezekana ukakaa ndani chumbani pale sebule ikawa kufahamu.
Yaani ingekuwa sasa tunatafuta hela. That would be my best thing to do. Yani nikae tu doing nothing.
Doing nothing.
Afu silali. I don't even sleep. Bado useme basi hata ulale upate beauty sleep. No, just doing nothing, thinking nothing.
Hongera. Sio watu wote wana
Mwambie mtu, lakini that's yani mimi hiyo, yani hiyo niko talented sana kuliko hizi talent zote mnazoziona.
kati ya hizi zote ambazo umetu showcase, ipi inakusumbua sana kui maintain?
Music ni my first love. Nilitaka mimi niwe a big musician. I mean, that hiyo yani I wanted that, that's what I wanted from nikiwa baby. Kwa nilikofika siwezi kusema kwamba I regret anything. I'm happy nimeweza kupata hiyo opportunity, maana kuna watu wana talent na wanashindwa hata kuanza. I thank God kwamba nimeweza kufanya chochote kitu kwenye music. I wish ingeenda further. Lakini ndo hapo nilipofikia.
You still got time.
I still got time, but right now my energy inaenda kwingine. Yeah, my energy inaenda kwingine.
Ambako
Naanza kuingia kwenye biashara sasa. Naingia, energy yangu ina move, yeah, ina shift.
to say muziki sio kitu tutakusikia sana, filamu sio sehemu tutakuona zaidi.
Yeah, hopefully filamu is okay. Filamu depending, kwa sababu nachagua roles sana. Yeah, but filamu nafanya, lakini nataka nijikite zaidi kwenye biashara moving forward, yeah.
Hongera sana.
Asante.
Juzi kati kwenye Bongo Flava tulikuwa tunapiga story ya kwa nini watoto wa kike ni wachache kwenye industry ya muziki compared na filamu. Kwako pengine unadhani nini kinafanya wasanii wa kike wanakuwa wachache na kwenye huu uchache mnaendelea kutafuta michongo mingine ya kufanya sio muziki?
Nikijibu Feza kama Feza, ni mara chache sana watu wakiniangalia wananiangalia kama biashara. Mara nyingi ni kutakana kwenye hii tasnia kama mwanamke, kwa sababu obviously wasanii wa kike unakuta ni warembo nini, it's part of the business, it's showbiz. Lakini unakuta mara nyingi mpaka kupush yetu inabidi iwe zaidi ya wanaume. Yaani mpaka mtu akuelewe kwamba jamani, this is my talent, respect me, this is what I want to do. Mara nyingi kunakuwa kuna mieyusho nyingi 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 nyingi.
Mambo ya mimi nakupenda bwana, hebu tu discuss.
Imagine. Alafu sasa unakuta kuna DJ, kuna producer, kuna director, kuna manager, kuna investor.
Uje kwa watangazaji.
Jamani. Kwa hiyo Kizidi zile issues ndo hivyo.
Ni miongoni mwa vitu umekutana navyo sana.
Sana. Inakata sana. Sana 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 sana, na imenikata sana, na mimi ni mbishi, nimejaribu kupush sana. Lakini inakata. Ime happen sana. Yeah.
Pole.
Asante.
Uliwezaje pia licha ya hizi changamoto nini ukafika mpaka huko yani Nigeria wakakuona and the bunch was like, okay, I can put money there. Sababu nakumbuka uliwahi kufanya interview na SNS ukasema kile kitendo tu cha kwamba umesainiwa watu waliweka over 100 million kwa ajili ya kusupport talent. Sijui kama umenielewa. Ile ilikujaje na pengine not working out ndo sababu pia inafanya unataka kupunguza energy kwenye muziki.
Yes. Obviously mimi ni binadamu na kuna vitu vina happen, una hope kwamba itakuwa the best, una hope vitaenda. Kwa hiyo ukikutana na hizi hiccups, vichangamoto, sometimes unaweza kupambana, alafu sometimes unachoka. Sio ku give up, lakini unachoka. Yeah, inakuvunja. Kwa hiyo nilivyokuwa signed, obviously nilikuwa excited kwa sababu kule waliniona kama biashara. Nilichokuwa naongea nilikuwa nasikilizwa, which was tofauti na nyumbani. So ukikaa ukiangalia, wow, hawa wamenielewa na nyumbani hawajanielewa. Already tayari kuna gap ya kwamba why home hawajanielewa. Okay, but let me do this, let me make my country proud. Sawa, unafanya. Alafu wale watu tena wanakiuka contract. Wanakuwa tena wamekupotezea muda, bora ungeendelea kupambana nyumbani, you understand? Kwa hiyo that is what happened to me. Unaweza kusema ni bahati mbaya, lakini kwangu mimi imenijenga tu character, imenijenga kuwa mtu mshupavu, imenijenga kuwa proper malkia. Yeah, we move.
Niliona wakati amekuja Zanzibar kwenye Trace, people were like, toka hapa wewe umemtapeli dada yetu bwana.
Aliniuliza watanipiga. Yeah, but again, you see, Watanzania si ni watu wakarimu sana. Hatupendi vita. I love that about this country. Yaani naipenda sana Tanzania. Hatutakagi zile mambo za drama. Drama zipo za umbea, lakini zingine hatutaki. Ni watu wa amani sana. Kwa hiyo nikamwambia, yeah, let's sit tuzungumze. Tumezungumza. Na bado kuna mazungumzo mengine yatatokea. And then we'll see after that.
Baada ya kuzungumza amekubali kwenye ile milioni 800 ile atatumegia mia ngapi?
Yeye anataka kufanya kazi, mimi nataka hela.
Hapo sasa.
Hapo sasa. Kwa hiyo baada ya a few weeks hivi, kwa sababu na trip ya kwenda Lagos kuhitimisha hiyo conversation, we'll see. Ni ngumu mtu akikuchukulia alafu tena aje umwambie akulipe. Obviously ni ngumu. Kwa hiyo tunamwomba Mungu for the best. Yeah.
Ila hiyo ambayo umeenda huko pia ni bado you're still looking to be paid ama
Ndio natakiwa niende, I'm looking to be paid, yeah.
hautaki tena kazi naye?
No. No.
No way.
Not with him. No. Yeah.
Any recording label kutokea Nigeria
No. Sijatafuta hata.
na hautaki.
No.
Nice. Back to Bongo, ukatengeneza story nyingine tena. Ehe, mara kwa Makonde. Hii Kontawa. Hii hamna kitu. Zilikuwa projects kwa sababu zilikuwa zinapokelewa hivyo. Lakini kwa ukubwa kuna watu bado wanaamini kwamba ulikuwa una date na Kontawa, ulikuwa una date na Harmonize. So zinapokewa vipi inapokuwa watu wanaamini hivyo na pengine wanaendelea kukutazama hivyo zaidi
Huwezi ukawalazimisha watu wakuelewe. Wanachofikiria wacha wafikirie. Lakini zile zilikuwa projects, zilikuwa kazi. Nothing more, nothing less.
kabisa?
Kabisa.
Maana ingeanza kuambiwa hawa vijana nao wameanza kugombana, ni Feza huyo. No. Nice. 2025 hii hapa. Tumeikata robo. Plans ukiacha kutaka kuingia kwenye biashara. What else?
2025 namba 1 kuwa mama bora. Alafu najikita kwenye biashara. Alafu nirudi mazoezini.
Umama bora unaniongezea, unataka kuongeza mtoto au kwenye kwa huyu huyu?
Kwenye huyu. Alafu biashara, alafu nirudi gym.
Gym.
Nirudi gym.
Unataka kufanyaje tena hapo?
Nipungue.
Upungue? Ah, utatuumiza bwana. Eti hadi apungue? Ah, usipungue bwana.
Kidogo.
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 Chochote unatamani kushare na mimi nikuache.
Thank you for the interview. Thank you kwa kuwa wanaume ambao mna support wanawake. Na thank you kwa my supporters. Kwa uchache nawapenda.
Tumpe shout out shemeji yetu.
Mpe nani?
Shout out shemeji yetu.
Shout. I love you, baby.